Fanya unisamehe. Busara zako na upole kadhalika, ni wazi haviwezi vikafutika. Najua yazoleki yakimwagika, fanya unisamehe. Namaliza wiki nyumbani sifiki, simu zako sishiki, bize na marafiki ora, lakini wazi ulinivumilia vingi, tena vyenye thamani kushinda shilingi. Ni wazi siwezi kupinga, maana mimi
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba Beka TZA, mwenzangu ni Edwin TZA, na hii ni ripoti kutokea makao makuu ya Konde Gang. CEO wa Konde Gang ambaye pia ni msanii star wa Bongo Flava, Harmonize amefunguka kwa mara ya kwanza yale ambayo anadhani yalikuwa yanamtesa moyoni na ameamua kuyatoa nje na kuomba msamaha kwa Sarah mke wake, aliyekuwa mke wake kabla ya penzi lao kuingia mdudu kidogo. Unafahamu Sarah alituambia na aliweka wazi kabisa hadharani ya kwamba pamoja na mengine yote kilichomfanya amue kuondoka kwa Harmonize ni baada ya Harmonize kupata mtoto nje ya penzi lao. Sasa Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesema sorry, sorry, sorry. Na amesema neno samahani ni neno pekee ambalo anaweza kaitumia kumwomba msamaha mwanamke ambaye ni mwenye thamani kabisa maishani mwake. Amesema beautiful woman, mwanamke mwenye thamani, mwanamke mrembo kabisa, mwanamke mzuri kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Anasema ni mwanamke alinipatia miaka 4 ya maisha yake na mimi nikampatia miaka 4 yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndio ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi pale ambapo anakosea, ila ningeonekana mjinga zaidi kama ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect, and this one is for you. In my next album, my people, one it up, link on my bio. Akiwa anamaanisha kwamba huu ni wimbo ambao ameamua kutoa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Sarah. Anasema anajutia kwa yale ambayo aliyafanya kwa Sarah, lakini mwisho wa siku angekuwa mjinga kama angeendelea kumficha mtoto wake, kwa sababu unakumbuka Sarah wakati anaachana na Harmonize alisema kabisa kwamba kilichomkwaza zaidi ni kitendo cha Harmonize kuwa na mtoto mwingine. Anasema kama Harmonize angeamua sasa, Harmonize anasema kama angeamua kumficha mtoto maana yake huenda penzi lake lingeendelea kudumu na Sarah, lakini angekuwa mjinga kwa sababu angeendelea kumficha mtoto mpaka mwisho ambao haujulikani ungekuwa ni upi. Wimbo msamaha huu kutokea kwa Harmonize kwenda kwa Sarah haujaja hivi hivi tu, umekuja na ngoma hii ambayo inaitwa Sorry. Harmonize ameiposti kwenye Instagram yake na anasema ni wimbo ambao unakuja pia, na anasema ni wimbo ambao kwenye albamu yake pia, na anasema ni wimbo ambao pia utapatikana kwenye albamu yake inayokuja.
ila ningeonekana mjinga, ningeikana damu, naamini hata Mungu isingeweza kumpendeza. I'm sorry, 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 sorry. So lonely, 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 lonely. I worry,